Mama Lucy dawa inaingia leo. Pumwani dawa inaingia leo. Mbagathi inaenda saizi.
Kauli hiyo aliitoa Gavana Johnson Sakaja wiki jana, na siku chache baadaye
We managed to nab three individuals who have been part of a syndicate that has been stealing medicine and non-pharmaceutical supplies for our people.
Huyo mtu tumemtafuta.
Hebu niulize.
Akisema
Katika video hii wanaonekana washukiwa watatu ambao ni matabibu waliokamatwa katika zahanati ya Lady North jijini Nairobi. Inadaiwa waliiba na kusafirisha kutumia ambulensi dawa za gharama ya takriban shilingi milioni 3.
These drugs are then sold to private practitioners who are selling them in the chemists.
Katika utafiti wake uliofanywa kati ya Januari mwaka wa 2018 hadi Aprili mwaka wa 2021, shirika la Global Fund lilisema kuwa baadhi ya vifaa vya afya vilivyofadhiliwa Kenya viliuzwa katika maduka ya dawa.
On Friday, we caught a nurse in Nairobi doing the same.
Wizi wa dawa na vifaa vya matibabu huchangia Wakenya kutopata matibabu kikamilifu, hasa katika hospitali za umma.
Even as we strengthen our systems, our HMIS, which is Health Management Information System, our stock systems, just basic decency. You're stealing from the poor, an issue of life and death.
Kwa sasa uchunguzi ungali unaendelea na onyo limetolewa kwa wahusika watakaotambulika katika wizi na uuzaji wa dawa Nairobi.
If I was them, I would completely get out of that business.
Shikilia.
Sakaja.
Ben Kerera, K24, Nairobi.